Hali inazidi kuwa mbaya kwa Anmol baada ya kupitia mambo magumu katika familia hii ya Prasad. Leo bibi yake Rishi anaamua kuja kumwambia Anmol anatakiwa aondoke katika familia hiyo kwa sababu amekuwa akiteseka sana, na jambo hilo limekuwa hata likimuumiza bibi huyu ambaye ni mtu mzima sana kwa sababu ya Tatawal pamoja na huyu mwenzake. Lakini pia Prasad alikuwa hamkubali kabisa mtu anaitwa Anmol. Yaani katika familia hii ambayo alikuwa anamkubali Anmol ni watu watatu tu, bibi yake Rishi pamoja na Rishi mwenyewe, lakini pia mdogo wake Rishi ambaye ni Nilam. Lakini jambo hili leo imekuwa tofauti kwa sababu Anmol baada ya kuambia maneno yale hakumsikiliza yule bibi, lakini mwisho wa siku Rishi alijazwa maneno ya uongo mpaka ikafikia akamgombeza sana Anmol, na mwisho wa siku akafikia hatua ya kukubali kuachana naye, na leo amekuja kufanya ibada ya kuachana. Lakini kabla hawajamaliza kuna tukio ambalo lilitokea ambapo kabla hawajamaliza mzunguko ule, maana walikuwa wamefungana kamba kama walivyooana, ambapo walikuwa wanafungana kamba alafu wanazunguka moto raundi 7, lakini leo sasa imekuwa wanazunguka kwa kurudi kinyume nyume. Lakini kabla hawajamaliza kuna mtoto ambaye alipiga mpira ukaenda kuzima ule moto ambao ulikuwa ndo unadhihirisha kwamba watu hawa wameachana kama watatimiza zile raundi. Lakini mwisho wa siku hawakutaka kuelewa familia hii ya Prasad pamoja na wazazi hawa wa Rishi. Sasa jambo hilo limekwenda kutokea, tunaona baada ya hapo wamemfungashia mabegi yake na kumwambia aondoke kabisa katika familia hiyo. Upande wa Nilam pamoja na bibi yake, wao wamekuwa ni watu wa huzuni sana baada ya tukio lile kutendeka. Lakini kwa upande wa Tatawal amefurahia sana na Prasad pia amefurahia sana. Lakini Rishi pamoja na kwamba amefanya maamuzi hayo, inaonyesha alikuwa ni kama vile hajafikiria, lakini ni anaonekana alikuwa ana hasira. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona anajutia sana baada ya Anmol kuondoka katika familia hiyo. Na baada ya kuondoka kweli Anmol alirudi katika familia yake, walimpokea kwa sababu hakukuwa na namna ya kufanya, kwa sababu ndo ni mtoto wao, ikabidi wampokee katika familia hii ya kimaskini. Sasa leo tunaona usiku mmoja ambao baada tu ya Anmol kuondoka, chakula ambacho kilikuwa kimepikwa, watu wale waliokuwa wamebaki pale walikuwa kwanza ni watu ambao wanajiona wao ni matajiri, kwa hiyo hawawezi hata kupika. Kwa mwisho wa siku chakula kilichopikwa kilikuwa kimeungua. Hiyo ikapelekea bibi yake Rishi akawaambia kwamba mmemfukuza yule binti ambaye alikuwa anajituma sana kufanya kazi, alikuwa anapika vizuri, sasa leo kuleni chakula ambacho kimeungua. Tamthilia yetu inaishia hapa kwa siku ya leo. Nini ambacho kitaendelea? Hatukutane katika siku ya kesho. Usiache kufuatilia chaneli hii pendwa kabisa ya Invisible Identity. Asante.